Yaani sio kukumwagia maji tu. Ukiendelea kunifuatilia namna hiyo, nitaendelea kukudhalilisha zaidi ya hapo.
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani usichana wangu mimi unaweza kufananisha na hiyo hela yako 5,000?
Popote tutapokutana mimi na yeye, ama zangu ama zake, si ameamua iwe hivi.
Yule ni maamuzi yake, na mimi siwezi kumuingia katika maamuzi yake.
Yaani huyu Kibula kaingia katika, nakwambiaje, huyu Kibula ama zake ama zangu, nikikutana naye mbona tajua. Anenda mdogo wangu.
Yaani Kibula ana roho mbaya sana. Kesi gani achomfanyia rafiki yangu? Mimi siwezi.
Sawa, ninachoomba mshirikiane kwa kila jambo na mtuze mali tulizowaachia mimi na baba yenu.
Afu isitoshe bado nimekukuta ukiwa na usichana wako, kana kwamba mimi ndio wa kwanza kutoa usichana wako.
Sasa dada yangu, nimekupa taarifa hizi, sitaki kumwambia mtu yeyote yule mwingine. Nadhani ni mtu mzima.
Kwa hiyo baada ya kunitumia ukauchezea mwili wangu, ukaufanya kile utakacho, haya ndo malipo yake. Hii ndio milioni 1.
Leila, yani katika siku ambazo umefanya makosa makubwa sana katika maisha yako ni basi ni leo. Labda nikwambie tu Leila, ukweli ni kwamba mimi sina uwezo wa kuweza kumiliki milioni 1, lakini nilitaka tu leo siku yangu iwe vizuri, kuweza kuenjoy na mtoto mzuri kama wewe.
Kwa hiyo baada ya kunitumia nimekupa mwili wangu, umeufanya kile unavyoweza, haya ndo malipo yake.
Leila, unajua hata hiyo 5,000 niliyokupa sio kwamba nimependa kukupa, ila nimekukupa kwa sababu leo umenifurahisha sana. Afu isitoshe bado nimekukuta ukiwa na usichana wako, kana kwamba mimi ndio wa kwanza kutoa usichana wako.
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani usichana wangu mimi unaweza kufananisha na hiyo hela yako 5,000?
Unajua nilijua wewe ni msichana smart sana, kwamba una akili, lakini nimekuja kujua kwamba tamaa ambayo imeambatanishwa na changamoto zako inaweza kukufanya ukapotea kabisa katika maisha. Na labda ushukuru tu kwa sababu umenikuta mimi ambaye niko salama, lakini labda nikwambie tu kweli, kiukweli umenifurahisha sana. Na hata hiyo 5,000 ambayo nimekupa ikakusaidie japo hata kwa siku ya leo, lakini umenionyesha dharau kwamba hata 5,000 niliyokupa unanitupia. Yaani inaonyesha dhahiri shahiri kabisa kwamba hata wewe haukuwa na shida ya pesa moja kwa moja, bali na wewe ulikuwa unahitaji niweze kukupa mwili wangu, si ndio? Okay, it's fine. Hii 5,000 ungejua thamani yake wala usingeweza kunitupia. Na nashukuru kwa sababu umenipunguzia bajeti.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa kila kitu.
Leila, naomba uchukue nguo zako uvae na uondoke. Sitaki kukuona tena nyumbani kwangu.
Sawa, hakuna shida.
Dada.
Abe.
Samahani. Habari yako?
Salama, sijui nikusaidie nini.
Vipi? Umeonana na Feti leo?
Mbona unanishangaza? Wakati unajua mimi Feti mdogo wangu, muda wote na saa yoyote nakutana naye nyumbani.
Okay. Hajakwambia jambo lolote?
Hapana, hajaniambia chochote. Kwani kuna nini?
Hajakwambia lolote jambo?
Mbona unajizungusha zungusha? Njoo kwenye point ili nikuelewe.
Okay. Sawa. Nilikuwa naomba umchunge mdogo wako na umlinde kwa sababu mabinti hapa mtaani sasa hivi wameanza kuwa na tabia ambazo sio nzuri. Kwa ningependa mdogo wako umchunge.
Kwa nini unaniambia nianze kumchunguza mdogo wangu? Amefanya nini labda?
Kuna rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Leila. Nimeona naye kaingia ni tabia ambazo sio. Kwa hiyo na ndio maana nimekusimamisha hapa nikwambie umlinde mdogo wako naye asije kaingia katika tabia mbaya.
Kaka, mbona unanitia mashaka? Ninavyomjua mimi Leila hawezi kufanya upumbavu kama huo. Na familia yake alipotokea kule ya heshima, hawezi kubadilika kufanya upumbavu kama huo. Itakuwa unamsingizia, labda unamfananisha na mtu mwingine. Isitoshe mama sasa hivi anaumwa, yuko kitandani. Kwa hiyo Leila kuniambia aweze kufanya huo upumbavu, hawezi kufanya hata kidogo.
Yaani dada yangu, nina uhakika na hichi ninachokizungumza. Na hivi mpaka sasa Leila yupo na mpenzi wake geto kwangu. Wanaendelea na mambo yao. Sasa nimekufikishia habari hii, mchunge mdogo wako ili naye asije kaingia katika mambo mabaya.
Basi sawa, nimekuelewa kakaangu. Nitaanza kumchunguza mdogo wangu kwa makini. Na kingine, asante sana kwa taarifa hizi, nashukuru sana.
Sasa dada yangu, nimekupa taarifa hizi. Sitaki kumwambia mtu yeyote yule mwingine. Nadhani ni mtu mzima. Neno hili nilokuambia nadhani utalifanyia kazi.
Kakaangu, usio na mashaka yoyote. Hizi taarifa ambazo umenipa mimi siwezi kumwambia mtu yoyote. Nitalifanya siri, nitaliweka moyoni.
Basi sawa, safari njema.
Naye pia.
Ehe, ni bora nilipokukuta. Kumbe wewe ndo kaida yako kuchezea watoto wa watu, si ndio?
Fatuma, ina maana umekusudia kabisa kuja kwangu au umekosea njia?
Mimi sijakosea njia.
Sasa ni kitu gani ambacho mimi nimekufanyia mpaka unakuja nyumbani kwetu na unaanza kunitupia maneno ya kashfa namna hiyo?
Yaani wewe ndo kutoka na rafiki yangu. Hauoni yule mama yake anamtegemea? Na isitoshe unamharibia usichana wake.
Yaani Fatuma, wakati unaanza kunifuatilia mimi nilijua kabisa labda kuna kitu nakihitaji. Sasa naona umeamua kabisa rasmi kuingia katika maisha yangu. Wewe kinachokufanya unifuatilie namna hiyo ni kitu gani? Eh? Au wewe dada unanitaka mimi?
Hakutake nani wewe? Hauna chochote, hauna hata mbuni. Unanuka nzi tu hapo. Nimekuja nakupa honyo.
Ole wako kuchezea mabinti za watu alafu unawatumia tu.
Ah. Kwa umekuja nyumbani kwetu, afu bado unaanza tena kunitupia maneno ya kashfa, unaanza kunipanda kichwani, si ndio? Unataka nini kutoka kwangu wewe?
Sitaki chochote wala sina shida na wewe. Alikwambia na shida na wewe nani?
Fatuma, yaani ninachokuomba tusifikishane mbali. Ninachokuomba naomba uondoke.
Siondoki.
Fatuma, usitaki tufikishane mbali. Nimekwambia naomba uondoke.
Hapa sitoki mpaka ieleweke.
Wewe unachotaka nikuonyeshe action, si ndio? Sasa ninachokuomba naomba uondoke. Usitaki kuniharibia siku.
Nimesema sitoki.
Fatuma, unajua mimi naongea kabisa nawe kwa upole, ila naona kabisa hutaki kunielewa. Unataka nikuonyeshe action, si ndio?
Kuonyesha. Yaani umefikia hatua mpaka unanimwagia maji?
Yaani sio kukumwagia maji tu. Ukiendelea kunifuatilia namna hiyo, nitaendelea kukudhalilisha zaidi ya hapo. Nimekwambia kama ondoke.
Ulichokifanya nitakuonesha. Nadhani unanitambua ni mimi ni nani. Si unanielewa?
Wewe bwana usinitishe wewe. Wewe kama unanitaka niambie. Sio unaanza tena habari za kunifuatilia fuatilia. Naomba uondoke bwana. La sivyo nitakufanyia kitu kingine zaidi ya hicho nilichokufanyia.
Nakupa honyo. Sitaki nikuone na rafiki yangu unamharibia usichana wako. Si unanielewa?
Ndio lingine si mpoje. Kama unataka si uniambie, sio unaanza kunifuatilia fuatilia. Hadi wengine wamekuwa mitumwa nini hapa? Wewe kama unanitaka niambie, sio unaanza kunifanyia mambo yako ya figisu figisu.
Leila. Leila.
Dada.
Una nini?
Dada, naumia.
Unaumia nini? Mbona sikuelewi?
Naumia dada.
Nyamaza, nyamaza. Nieleze vizuri. Unaumia nini?
Dada, usichana wangu.
Leila, nielezee usichana kivipi yani?
Sikielewa nini dada?
Nielezee sasa.
Nimeenda kulala na yule mwanaume. Amechezea mwili wangu. Amefanya kila anachoweza kwenye mwili wangu. Lakini mwisho siku amenipa mimi 5,000 dada. Dada, inaniuma sana.
Anakupa 5,000. 5,000. 5,000. Nyamaza.
Naumia kwa nini mpango wangu hujakamilika dada?
Nyamaza usilie. Huyo mwanaume nakuhakikishia atalipa kwa alichokifanya. Usilie. Sawa?
Sawa dada. Yaani dada, hiyo ndio usichana wangu mimi ambayo nimeutunza kwa miaka yote hiyo. Ameshindwa kumsaidia mamangu. Sasa ni nini kingine dada?
Nakuomba usilie, jikaze. Unajua mama ndani anaumwa. Usilie sasa. Unavyozidi hivi kulia, tunazidi kumweka mama kwenye hali mbaya. Sawa? Usilie.
Sawa dada.
Naomba sasa hivi uende ndani, ukachukue maji uoge, upumzike, sawa? Usilie mdogo wangu.
Alafu dada, mi naona ungeendelea tu na lile swala lako la kuuza kiwanja ili tuweze kumsaidia mama, kwa sababu sisi bila mama hatuwezi, si chochote.
Sawa. Mimi nitafanya hivyo. Tena.
Mwenzetu vipi? Mbona umerudi nyumbani umeloa na nguo? Umetoka nyumbani mkavu umerudi umeloa nguo. Kulikoni mwenzetu? We Fatuma, sina kuuliza wewe. Naongea na kisiki hapa, si unijibu?
Kibula ndo ulifanya hivi nimeloa.
Kibula tena? Ina maana umetoka nyumbani kwake?
Ndiyo, nimetoka nyumbani kwake.
Kwa Kibula umeenda kufuata nini eh? Na kitu gani ambacho mmeenda kukifanya huko mpaka mkaanza kumwagiana maji?
Dada, usihisi vibaya hivyo. Mimi nilienda tu kumuonya Kibula kumkomboa rafiki yangu. Katika hali ya kubishana akanimwagia maji.
Aha, naona wewe Kibula kashaanza kutupanda kichwani. Kaona kwa Leila haitoshi, kaanza kuhamia upande wako, si ndio? Sasa Kibula nitamfanyia kazi. Sasa mdogo wangu sikiza, wewe nenda ndani kabadilishe nguo. Hilo jambo niachie mimi. Yaani kwanza Kibula kapewa na nani ruksa kumwagia wewe maji? Eh?
Mimi sijui, ni mimi nilienda kumkomboa tu rafiki yangu. Yaani Kibula ana roho mbaya sana. Kesi gani anachomfanyia rafiki yangu? Mimi siwezi.
Yaani huyu Kibula kaingia katika, nakwambiaje, huyu Kibula ama zake ama zangu. Nikikutana naye mbona tajua. Ah, nenda mdogo wangu.
Sawa dada.
Nina tamu ya kufagia tena sina. Subiri tu niingie.
Leila, shida nini?
Hamna kitu dada.
Hamna kitu wakati unalia eh?
Hamna kitu.
Niambie, unanificha hadi mimi dada yako?
Dada, ni jambo lile lile bado linaitesa akili yangu.
Leila mdogo wangu, nishakwambia jaribu kupotezea. Najua unapitia kwenye hali gani.
Dada, sio rahisi kiasi hiko.
Najua ile itakubidi upotezee ili usipate machungu kila siku.
Dada, kiurahisi tu nisahau.
Leila mdogo wangu, nyamaza na wala usifikirie, sawa? Na pia nilikuahidi aliyekufanyia hichi kitendo lazima atalipia.
Dada, mimi bado nafikiria wasichana wangu. Hivi dada, kuna binadamu anaweza akamtendea mwenzie unyama kiasi kile?
Nakuelewa, ila inabidi tu usahau na upotezee na tugange maisha mengine, sawa?
Sana.
Sasa mimi natoka, nitarudi jioni, sawa? Naomba uone ndani, na ukienda ndani usimuonyeshe mama machozi yako. Si unamjua hali yake ni mbaya.
Sawa dada, nitajitahidi kufanya hivyo.
Dada, habari?
Wewe habari unazijua? Hivi wewe na huyo mshenzi mwenzio mmemchukuliaje mdogo wangu? Eh? Na tena umfikishie hizi taarifa. Popote tutapokutana mimi na yeye, ama zangu ama zake. Si ameamua iwe hivi, tutamalizana.
Sasa mimi hapa dada nahusikaje?
Wewe si ndo mtu wake wa karibu? Au anakana nani mwingine zaidi yako?
Yule ni maamuzi yake, na mimi siwezi kumuingia katika maamuzi yake.
Eti mwenye maamuzi. Hasa ndo nishakwambia, naomba umfikishie habari. Alichomfanyia mdogo wangu sijakipenda hata kidogo. Hata kidogo. Na sasa mimi na yeye, popote tutapokutana mimi na yeye ni vita. Si ameamua iwe hivi, ni vita. Mfikishie hizo taarifa zangu.
Mama. Mama. Pole mama. Pole mama. Mama. Dada. Mama.
Ila mwanangu, ndugu yako yuko wapi?
Dada ametoka, ameenda kuangalizia dawa.
Sawa kama ametoka. Na ila mwanangu, ninachoomba nyinyi ni ndugu, mshikamane, mpendane.
Usijali mama, hilo linajulikana kwetu.
Sawa, ninachoomba mshirikiane kwa kila jambo na mtuze mali tulizowaachia mimi na baba yenu.
Mama, usiseme hivyo. Utapona tu. Mama. Mama.
Nimeshakuwa hivi mwanangu.
Mama. Dada. Mama. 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 Dada. Mama. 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 Dada. Mama. Mama. Mama amka. Mama. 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 Ah. Mama. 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 Unaondokaje sasa mama? Mama, bila wewe hatuwezi mama. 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 Dada. Mama. Dada, mama. Mama amekufa dada. Mama. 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 Mama.